Haleluya, haleluya. Basi kwa mara nyingine tena nashukuru Mungu kwa kutuwezesha kuweza kukufikia mara tena ili tubarikiwe na neno lake. Utanikubalia nitoe hii barakoa kwani ili sauti iweze kukuja vizuri na neema ya Bwana inatosha. Haleluya. Huyu ni nabii wa Mungu Apostle Kinoti. Nashukuru Bwana, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tuko hapa Embu County kama vile nimekuwa nikikwambia, tuko hapa Embu County mahali kunaitwa Makandamia, na nilikwambia Embu County ni ukitoka Nairobi, hata kama Nairobi imefungwa siku moja kama ya leo utapata umetutembelea kwa utukufu wa jina la Yesu. Basi tuko katikati ya Embu Town na Runyenjes mahali kunaitwa Makandamia, na tunashukuru Mungu. Tunakukujia leo ikiwa ni siku ya ibada ili niweze kuwa baraka kwako, na nashukuru maana watu wengi wamekuwa wakipiga simu ya maombi wakisema wanangojea mafunzo, wanataka kusikia vile Mungu ananena kuhusiana na maisha yao, wanataka kusikia vile Mungu anafanya kwa maisha yao. Basi na watu wengi wamekuwa wakiniuliza kama ninakuanga kwa YouTube. Ukienda kwa YouTube weka tu jina Apostle Kinoti. Ukiweka Apostle Kinoti, basi mambo mengi kama vile unasikianga matendo ya mitume, mambo mengi yale Mungu amewahi fanya kupitia nabii wake, utakuja kuyapata pale kwa utukufu wa jina la Yesu. Na bila kupoteza muda niseme ya kwamba ninapokuja kukuletea ujumbe huu, niko na imani ya kwamba Jehova atabadilisha maisha yako. Niko na imani ya kwamba huu ujumbe si wa mtu mmoja peke yake, huu ujumbe si wa Kristo peke yake, huu ujumbe si wa mapasta peke yake, si wa mabisho peke yake. Ni ujumbe kila mmoja wetu anafaa kuuchukua na kuuwekelea maanani, kwani ni ujumbe nitakuonyesha ya kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye ako juu kineema kiasi ya kwamba hawezi akaanguka. Basi ujumbe ambao ninakuletea unaitwa backsliding spirit. Backsliding spirit, hii ni roho ambayo hufanya mtu arudi nyuma. Ni roho ambayo inakutoa kwa neema ya Mungu, unaacha kufanya vile ulikuwa umezoea kufanya, unajikuta unafanya mambo mengine tofauti. Na nitakwambia ni kwa nini watu wengi urudi nyuma. Nitakwambia mambo mawili matatu manne kwa nini watu wengi urudi nyuma. Na ninapoongea juu ya hii roho ya kubackslide, unaweza ukajiringa ukajidai ya kwamba mimi nimesimama sana, siwezi nikaanguka. Wacha nikuambie kitu moja mpendwa, hata shetani mwenyewe alikuwa malaika. Shetani alikuwa malaika. Na nikuambie kitu ingine, shetani alikuwa amemwagiwa mafuta. Na nikuambie kitu cha pili ama cha tatu ni ya kwamba shetani alikuwa anakaa mlimani, hata sio kanisani. Shetani alikuwa amekubaliwa na Mungu mahali kwa ile mlima Mungu alikuwa anaenda kutengeneza mambo yake ya kiungu. Ile mlima Mungu alikuwa anatengenezea mambo yake pale, alikuwa amekubalia shetani awe akitembea, na hata hivyo alianguka. Nataka nisome mstari mmoja tu katika kitabu ya Ezekieli 28 mstari wa 14, na nitasonga songa mpaka 17 na utabarikiwa. Naomba mchungaji unisomee.
Inasema hivi: 28 mstari wa 14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta. Ni shetani anaambiwa ya kwamba wakati mmoja ulikuwa kerubi na ulikuwa umemwagiwa mafuta. Endelea mtumishi.
nami nikakuweka hata ukawa juu ya milima mitakatifu kwa Mungu.
Mungu alikuwa amemkubalia shetani hata si kukaa kanisani, alikuwa amekubaliwa awe akikaa kwa milima mitakatifu ambayo Mungu mwenyewe alikuwa anakaa. Endelea.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Umetembea huko na huko shetani, nikiwa nimekulinda usichomeke. Mawe iko na moto, lakini haukuwa unachomeka. Endelea.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
siku ile ulipoumbwa,
tangu siku ile uliyeumbwa. Endelea.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Uovu wakati ulionekana ndani yako,
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako,
kwa wingi wa ujuzi wako uliongeza ujuzi sana shetani, watu wakakuonyesha hapo umefika, uko juu sana, hakuna mtu anaweza kukutingiza. Endelea.
nawe umetenda dhambi.
Nawe umetenda dhambi,
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika milima ya Mungu.
kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu yangu katika milima. Backsliding spirit.
Amen.
Kama unanisikia sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Shetani alikuwa karibu na Mungu. Shetani alikuwa karibu sana. Hakuna kitu Mungu angefanya bila kumjulisha shetani. Kuna watu ambao wanajidai, mimi niko na upako, niko na mafuta, mimi niko juu sana, siwezi nikaanguka. Ninaongea juu ya backsliding spirit. Hii ni roho inaangusha manabii, hii ni roho inaangusha mitume, hii ni roho inaangusha hata makuhani walio juu. Maandiko inasema ya kwamba wewe shetani ulikuwa karibu sana. Shetani, wacha nikwambie, mabawa yake peke yake ilikuwa imewekwa keyboard. Akifanya mabawa hivi peke yake ilikuwa inatoa wimbo. Kumbe shetani wakati alimkosea Mungu, hata kama alikuwa na hiyo utukufu yote, hata kama alikuwa na mambo ya magani makubwa, maandiko inasema watu walimshawishi shetani, wakamuonyesha ya kwamba kulingana na vile ako juu, yeye anaweza akafanya kila kitu. Backsliding spirit inaingia ndani ya watu, inaingia kwa maassistants pasa. Siku hizi unakuta ya kwamba kwa madhabahu hata hakuna pasa msaidizi. Mtu akiwa pasta msaidizi, ukiwekwa tu kuwe wewe ni pasta msaidizi wa kusomanga Biblia, yani garagaria, fundi ya mkono katika madhabahu, siku mbili siku tatu, wewe hata hutaki kuwa Elisha, umwagiwa mafuta ufanye miujiza, ushajitoa kwa madhabahu, umeashi. Roho ya kubackslide inakuonyesha uko juu ya baba yako wa kiroho. Hiyo ni roho ya kukumaliza na ni lazima utaangushwa chini. Rakabozakatalamazai. Nilikuwa karibu kusema can I prophesy, nikakumbuka kwa kanisa hakuna watu. Mtu wa Mungu, backsliding spirit inafanya watu wanajiona kama wako juu. Maandiko inasema nini katika kitabu ya Wakorintho 10 mstari wa 12? Biblia yangu inasema ya kwamba kama wewe unafikiria umesimama vizuri, fikiri mara mbili. If you think you have been standing firm, think twice. Nisomee mtu wa Mungu.
Nasema hivi: kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama
Anayejidhania kuwa amesimama,
na angalie asianguke.
angalia sana usianguke wewe. Wewe unayejidai umesimama, wewe unayejidai uko sawa, wewe unayejidai Ya kwamba uko juu, ya kwamba huwezi tingizika, hakuna kitu inaweza kukutetemesha. Maandiko inasema ya kwamba jiangalie sana usianguke. Katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 12 inasema ya kwamba anayejidai amesimama, anayejidai ameokoka sana, anayejidai ako juu, anayejidai anaongea na ndimi, anayejidai anafanya mambo makubwa, hata kama unatembeza kiwete, shetani ako kwa kazi. Yeye mwenyewe aliangushwa na ako kwa kazi ya kuangusha watu. Jichunge usije ukaanguka. Backsliding spirit. Backsliding spirit. Hii ni roho ambayo imekula watu wengi. Kuna watu wengi Mungu amewahi kuinua. Kuna watu wengi Jehova amewahi kutumia. Wengi wamewahi tumika kimiujiza. Wengi wamewahi tumika kwa ishara, lakini walitoka kwa neema ya Mungu. Chunga sana usianguke. Msimu kama huu, madhabahu zimesimamishwa, kanisa zimesimamishwa. Jichunge sana, usijidai umesimama. Omba Mungu sana. Ukiona kuna mambo ulikuwa unafanya na uliacha, ulikuwa unafunga uliacha, ulikuwa unaabudu kwa nyumba uliacha, ulikuwa unasoma Biblia uliacha, ulikuwa unaabudu vizuri, mkiwa na unity kwa nyumba, mama na watoto mnaomba, muliacha, kila mtu analala kivyake. Backsliding spirit. Backsliding spirit inakufanya unaacha kufanya mambo yenye ulikuwa ukifanya na unaacha polepole. Kama ulikuwa unaomba unaacha polepole. Kama ulikuwa unatuma fungu ya 10 unaacha polepole. Kama ulikuwa unatoa sadaka, kama saa hii usione kama umeangukia. Kama utumi sadaka kwa baba wako na utume sadaka hata kwa Apostle Kinoti akuombee, elewa ya kwamba uko kwa neema ya kuanguka. Wewe ni kuisha, unaisha. Backsliding spirit. In the book of 2 Peter 2 verse number 22, Biblia inasema ya kwamba jichunge usiwe umbwa. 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 Sijakuita umbwa, jichunge usiwe umbwa ambaye anatapika na kukula matapiko yake. Maandiko inasema ya kwamba umbwa anaposikia tumbo iko na shinda anatapika, baada ya kukaakaa anasahau. Nisomee mtumishi wa Mungu
Biblia inasema hivi, lakini umetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli,
mithali ya kweli. Endelea.
umbwa ameyarundia matapiko yake mwenyewe.
Umbwa amearudia matapiko yake mwenyewe. Wakati umekuwa umesimama na Mungu na urudi nyuma, Mungu anakuona kama umbwa ambaye anarudia matapiko yake mwenyewe. Sema Mungu akusaidie. Narudia tena, sema Mungu anisaidie.
Mungu
Ninaongea juu ya backsliding spirit. Hii ni roho ambayo inashika watu wengi, na sababu ya masaa na wakati wangu naona unaisha, na ninajua unatumia bando zako, na asante sana kwa kutazama. God bless you. God bless you. Nakuona, nakuona pale unatutazama, nakuona ndugu yangu, nakuona brother Apostle Nyaga, nakuona. God bless you. Nakuona, nakuona. God bless you. Pastor Manyolo Nairobi, God bless you. Nakuona, God bless you. Wale watu wanatazama, ninawabariki. Mungu awainue, Mungu awainue, na waona nyote mbarikiwe. Basi wacha nikuambie mambo mawili matatu ambayo hufanya mtu aanguke, mambo ambayo hufanya mtu atoke kwa neema ya Mungu, mambo ambayo inafanya unakuwa unaanza kukamatwa na ile spirit ya backsliding. Point number 1, absence of spiritual leaders. Absence of spiritual leaders. Kukua mbali na baba yako ama mama yako wa kiroho. Hiyo ni roho ambayo inafanya unaanza kurudi nyuma, unaanza kuisha, unajikuta umeanza kupungukiwa na neema. Absence, unajikuta wewe umejitenga. Hata wakati kanisa zilifungwa, you don't call your pastor. Hata message ya umwandikii, hakuna sadaka unamtumia, hakuna kitu unamfanyia. Absence of spiritual leaders. Wakati umekaa mbali na baba yako wa kiroho, Roho ya kutoka kwa Mungu inaanza kukukaribia. Wacha nisome hiyo mstari mmoja. Exodus 32 verse 1. Exodus ni kitabu ya Kutoka. Naona bado mnaendelea kutuma SMS. God bless you, God bless you. Naona mnatuma hata sadaka zenu, God bless you. Napokea. God bless you. God bless you. God bless you. Na Josephat, naona umetuma 3,000. God bless you for supporting the work of God. God bless you. Unapoendelea kutuma sadaka yako na kunibariki, basi na Mungu naye anaendelea kubariki. Absence of spiritual fathers, kukua mbali na baba yako wa kiroho ni pointi moja ya zile zinafanya utoke kwa neema ya Mungu. Exodus 32 verse number 1. Yangu ya Kizungu inasema hivi: When the people saw that Moses was so long in coming down from the mountain, they gathered around Aaron and said, "Come, make us gods, gods of small g, who will go before us. As for this fellow Moses, who brought us up out of Egypt, we don't know what has happened to him." The Bible says, wakati watu waliona Musa amekaa sana, Musa akakaa kwa mlima siku 40, Musa akakaa bila kurudi. Biblia inasema ya kwamba wakati waliona pasta wao hawaonekani, pasta wao hayuko karibu, pasta wao ako mbali na yeye, maandiko inasema wakamwendea Aroni, wakamwambia sababu huyu mtu anajiita Musa alienda mlimani na amepotea, hatumuoni, hatujui ako wapi. Tunaomba ututengenezee ng'ombe, tutengenezee ng'ombe Aroni. Hatuamini Mungu wa Musa tena, tunasikia afadhali turudi nyuma. Backsliding spirit. Wakati Musa alikaa kwa mlima for 40 days, kanisa imefungwa sijui ni siku ngapi, lakini vile siku zinasonga au muoni pasta wako, wacha nikuambie, jichunge sana usianguke, jichunge usitoke kwa neema ya Mungu. Maandiko inasema ya kwamba walipomkosa Musa walisema watengenezewe ng'ombe. Wakati pasta wako hayuko karibu, wakati hauendi kwa madhabahu, sijui umejitengenezea nini, sijui umejifanyia nini ndio ikuwe Mungu wako. Jehova na akusaidie. Point number 2, evil association. Sema kama unanitazama, sema evil association. Rakabozakatalamazai. Evil association. In the book of First King 11 verse number 4, maandiko inasema ya kwamba, sababu ya muda sitakaa kusoma. First King 11 verse number 4 inasema Suleiman alikuwa amesimama vizuri na Mungu, alikuwa Mungu anamuongelesha, alikuwa amekaa vizuri na Mungu. Suleimani alikuwa ni mtoto wa Daudi. Suleimani alikuwa na upako, alikuwa amepewa hekima, alipewa hekima na utajiri. Suleimani ni mtu alimuogopa Mungu mwanzo. Suleimani ni mtu ambaye alikuwa anajua siwezi nikakosea Mungu wangu. Suleimani ni mtu anasema ya kwamba baba yangu alishindwa, lakini mimi nimeshinda. Suleimani ni mtu Mungu alitokelezea akamwambia omba kila unataka, lakini maandiko inasema akaoa bibi wa kwanza, akaoa wa pili, akaoa watatu, wanne, watano, 100, akasonga 300, akaona 300 hawatoshi, akaongeza malaya, akafikisha wanawake 1,000, nyang'au ya mwanaume, akatoka kwa neema ya Mungu. Mtu alikuwa amesimama, evil association, akatolewa kwa Mungu na wanawake. Hebu pasa nisomee hiyo mstari,
Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 4 nasema hivi: maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee,
nisomee tabii. Nasemaje? Ya alipokuwa mzee,
wake zake wakamgeuza moyo wake
wake zake wakageuza moyo wake. Evil association. Kumbe unaweza ukageuzwa moyo wako na watu. Ulikuwa unaabudu Mungu, ulikuwa unapenda Mungu, kumbe watu wanaweza kukugeuza. Ehe.
afuate miungu mingine.
Afuate miungu mingine. Ninaongea juu ya backsliding. Suleimani alikuwa amesimama na Mungu, lakini wake zake wakamgeuza. Vile alikuwa anaenda kukula sakramenti akiwa hivi, Akaanza kwenda na chupa ya sanitizer. Unajua sanitizer iko na pombe ndani, nimesikia hivyo. Akaanza kukunywa sanitizer kama wale vijana wa Kisumu ama ni wa wapi. Akaanza kukunywa kamnywesho Tusker, ngenesi baridi. Suleimani akatolewa kwa neema ya Mungu na wanawake wengi ambao alikuja kuwaoa. Lakabozeketela mazai. Pointi ya tatu na ndio inakaribia kuwa ya mwisho. Emptiness of life. Emptiness. You are empty. Ulikuwa sawa, ulikuwa umejawa na kuabudu, ulikuwa umejawa na uombezi, ulikuwa umejawa na kumtafuta Bwana, lakini saa hii tunaongea, you are empty. You don't pray, you don't worship. Man of God, sisikii hata kusoma Biblia. Man of God, sisikii hata kuabudu. What is happening, my friend? You are backsliding. Unaanguka pu, na shetani anataka kukuua mara moja ku ukufe, alafu ukuishe. Backsliding spirit. Nisomee mstari moja, Luka 11 mstari wa 24.
Ndio inasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika.
Ehe. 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 Eh.
Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Ehe. Eh. Pepo mchafu akitoka ndani ya mtu, huyo mtu akiendelea kukaa empty, huyo pepo anarudi tena. Saa hii wacha nikuambie, watu wameingiwa na mapepo, watu wamerudiwa na mapepo. Kama hujasimama vizuri na Mungu, mapepo yameingia watu, mashetani yameingia watu, watu wanateseka saa hii, watu wanahangaika saa hii, watu wanalia saa hii. Wacha nikuambie, kama unajua Mungu alikutoa mapepo na akakufanya ukasimama vyema, endelea kumtafuta huyo Mungu. Point ambayo inaelekea kuwa ya mwisho, na hata kama si ya mwisho nitaendelea next time. Worldly success. Watu wengi ambao wame backslide si wale wanalia, si wale wanang'ang'ana kifedha, si wale hawana kitu. Watu wengi ambao wametoka kwa neema ya Mungu, wengi wao ni wale Jehova ashabariki, amekutoa kwa matope, amekuinua, umekaa vizuri, sasa umempinduka Mungu. Backsliding spirit. Backsliding spirit. Watu wengi wale ambao wameanguka ni wale ambao walikuwa na machozi, wanaimba nyimbo, Mungu wangu ni kwa nini sababu nipitie haya? Wanatetemeka, Mungu nimezeeka, sina mtu. Wakati Jehova aliwakumbuka hawa watu walibadilika kitambo. Wacha nikusomee mstari mmoja, Judges 6, na sitaka kusoma, nitakuelezea tu, utajisomea mtazamaji na msikilizaji wetu ambao unasikiza kwa redio yetu BMCC 99.8. Judges 6 verse number 15. Mungu akamtokelezea Gideoni, akamwambia Gideoni, ninataka kukutumia, ninataka nikutume ukasaidie watu wangu. Gideoni akatoa testimony yake mwenyewe, akasema mimi ni maskini, akasema mimi sina kitu. Gideoni akatoa ushuhuda wake. Mungu akamwambia Gideoni, nataka nikutumie ukasaidia watu wangu. Akatoa testimony yake, akasema mimi Mungu hakuna haja ya kunituma, I am very poor, mimi ni maskini. Mungu akamwambia nataka nikuvunjie madhabahu, nataka niharibu uchawi na uganga zinazokufanya uwe maskini na nikuinue na utasaidia watu wangu. Ukiendelea kusoma Biblia inasema Mungu akampea Gideon directions. Akaambiwa fanya hivi, ua ng'ombe, fanya hivi, fanya ibada, toa hii. Wakati alifanya vitu hizo zote, Gideoni akakuwa sonko. Gideoni wakati aliingiwa na roho ya sonko, ukisoma Judges 8 ukianzia verse number 24 inasema ya kwamba akaimbia watu, hebu nipatieni pete, marinza, earrings and whatever. Akatengeneza miungu mingine.
isipokuwa yule Mungu aliyemuinua. Na more to that, chapter 8 verse number 30, Biblia inasema Gideoni akikufa alikuwa amezaa watoto 70 na wanawake karibu 100. Nyang'au, soma hiyo Biblia.
Nasema hivi, Gideoni alikuwa na wana 70
Ehe. Gideoni alikuwa na watoto 70. Sababu alikuwa na nini?
walio sawa na mwili wake,
Si wa kuokotea, hata hakuwa anasema DNA, ni yeye mwenyewe, sababu pesa imeingia. Ni Gideon, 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 Gideon. Endelea.
kwa maana alikuwa na wake wengi.
Alipotajirika, wewe vile Mungu amekubariki, umeweka wanawake wangapi saa hii? Wacha kunikodolea macho. Uko na wangapi wewe unaniangalia? Uko na wangapi umeweka wa mpango ya katikati na mpango ya kando na mpango ya wapi wapi? Ni wangapi umeweka baada ya kubarikiwa? Wacha nikwambie, kuna watu wakibarikiwa ni wanawake milioni 1. Shetani ashindwe. Ninaongea juu ya backsliding spirit, roho ya kuanguka. Maandiko inasema Gideoni alianguka wakati alitajirika. Nataka nimalize nikisema hivi. Kitu ya mwisho ambayo inafanya mtu aanguke, love of the world, kupenda dunia na vitu zilizo kwa hii dunia, kupenda dunia. Hebu nisomee kwa haraka 2 Timothy 4 verse number 10. Inasema, na Dema, Paulo anasema niko na kijana nilikuwa nataka tuhubiri na yeye, niko na msichana alikuwa wa praise and worship, lakini alinichukia mimi pasta wake, sababu alipenda ndombolo kuliko Yesu anaweza. Ukipenda mambo ya dunia, ukiona wewe unapenda nyimbo za dunia, unapenda reggae, unapenda miziki, Katibo Imwene Nenziwano, unapenda nyimbo Buffalo Soldier, nyimbo za dunia ndizo unapenda sana, Muthoni Kifagio, wewe uko na pepo inaitwa Njimke na ushatoka kwa neema ya Mungu. Hauwezi ukapenda vitu vya dunia kama wewe si wa dunia. Nasemaje?
Maana Dema aliniacha
Dema aliniacha,
akiupenda ulimwengu huu wa sasa,
alipenda ulimwengu huu wa sasa,
akasafiri kwenda Thesalonike.
akaenda Thesalonike juu ndio kulikuwa na night club.
Kreske amekwenda Galatia.
Funga Biblia. Akaniacha Dema. Kuna watu waliacha watumishi wa Mungu, waliacha madhabahu sababu walipenda mambo ya dunia hii. Nataka nikuombee backsliding spirit. Nataka nikufanyie maombi. Uko pale unasema nabii wa Mungu, ningeendelea utafute kande hiyo ingine nikwambie ama nikusaidie. Nataka tuombe. Yeremia 14 mstari wa 7 inasema, Mungu angalia vile tumeanguka. Mungu angalia vile tumerudi nyuma. Mungu angalia tulikuwa tumesimama lakini sasa tumetingizika. Tunaomba utusamee kuanguka kwetu. Yeremia 14 mstari wa 7. Yeremia akalia akamwambia Mungu, kweli kweli Baba, kweli Jehova, tunakubali kuanguka kwetu. Somee mtumishi wa Mungu.
Nasema hivi, japokuwa maovu yetu yanatushuhudia,
Maovu yetu yanatushuhudia Bwana.
lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako.
Mungu, sababu ya jina lako kubali kutusamehe. Kwa ajili ya jina lako kubali kusamehe huyu mtumishi. Kwa ajili ya jina lako kubali kusamehe wazee wa madhabahu. Kwa ajili ya jina lako samehe akina mama. Fuata hii maombi nyuma yangu nikuombee. Sema, Bwana Yesu, nisamehe na unitakase.
Samehe na mtakase.
Nimerudi nyuma Mungu wangu, naomba unisamehe.
Nirudi nyuma. Naomba unisamehe.
Nisimamishe, nipe malaika nilinde, nijaze na Roho Mtakatifu niweze kukutumikia.
Nisimamishe. Nipe malaika Yase na Roho Mtakatifu. Yase.
Kwa sauti sema amen.
Amen.
Wacha nikuombee kama ni mgonjwa. Baba, naombea mpendwa huyu, kama ni mgonjwa apone, afunguliwe, awe na amani, kibali na ushindi we juu yake, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Basi namba yangu ya simu najua hata nikihubiri utakuwa unaiona. Unaweza ukatuma sadaka yako pale, na kama hauna bado umebarikiwa, utatuma comment niambie unatazama ukiwa wapi.
Na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nimekuombea Mungu, usitoke kwa neema ya Mungu, usiangushwe na dunia hii, usije ukatoka kwa neema ya Bwana, naye Mungu wa mbinguni atakubariki. God bless you, God favor you. Tukutane wakati mwingine na masaa kama haya kwa redio na station hii ya TV na ya Facebook na ya whatever. Tunakutana huko ndani tuhubiri neno, naye Mungu wa mbinguni atakubariki.